Jambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni jambo la kumpendeza Mungu kwani tuko katika parokia Mtakatifu Vincent iliyoko Kibamba jijini Dar es Salaam, na leo hii katika parokia kumekuwa na historia kubwa sana. Unavyoona katikati hapa niliposimama kuna maharusi zaidi ya 23 ambao leo hii wamekuja kubariki ndoa yao, na jinsi wanavyoonekana wana nyuso za furaha kwa kuwa ni tukio la kumpendeza Mungu. Mtangazaji wako ni Severine Valentini kutoka kitengo chetu cha media, lakini pia kulia kwangu niko na kiongozi ambaye ni mmoja kati ya harusi ambao leo hii wameenda kujumuika na muda mfupi sana wataenda kuingia katika ile magano ya ndoa takatifu. Tuwasikilize kwa majina na kisha pia wataelezea furaha walionayo. Habari za asubuhi kaka.
Salama salama.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Asante, asante.
Ni dakika chache zimesalia kuingia kanisani na kwenda kuanza ile ibada takatifu ambayo tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya maharusi wote 24. Unataka kuzungumza nini? Jitambulishe kwa majina, lakini pia uongee mbele ya jamii na kuelezea furaha yako ulionayo.
Mimi naitwa Patrick Pascal Mrema. Mimi na furaha sana ya kuweza kubariki ndoa kwa siku hii ya leo. Na furaha sana kwa kuwa na mpenzi wangu leo hapa.
Asante sana Patrick. Na halaiki ya watu inakuangalia mahali hapa, unataka kuiambia nini sasa jamii kwa ujumla?
Na furaha nataka kuambia jamii kwa ujumla wajitokeze kwa wingi, waweze kujiunga na sisi, watoke kwenye makundi ambayo ya shetani, waingie kwenye makundi ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Asante sana Patrick. Bila shaka alikuja kwako ndiye mke wako sasa. Naye tumsikilize kwa majina alafu pia naye ataelezea furaha yake. Dada, habari za leo?
Salama.
Hongera kwa kujiandaa katika kujiongea altari ya Bwana katika daraja takatifu la ndoa.
Asante.
Hebu jitambulishe kwa majina lakini pia uelezee furaha yako ulionayo.
Kwa majina naitwa Levina Patrick. Na furaha kwa kuwa nimejumuika na wenzangu kwa ajili ya kubariki ndoa. Naomba tukaishi yale tuliyofundishwa. Amen.
Unataka kuiamini sasa jamii kwa jumla ambayo imesimama mahali hapa na kukuangalia na kuelezea furaha yako?
Nafurahi sana kwa sababu tuko tunaishi maisha ambayo si hayampendezi Mungu. Na imani sasa hivi tuko mikononi mwa Mungu, atusimamie tuendelee kumpenda zaidi.
Unataka kuzungumza nini sasa kwa viongozi wa kiroho kuanzia paroko, katekista na walimu wote wa dini waliosimama imara katika kuwafundisha haya mafundisho mpaka leo mkafikia kuhitimisha?
Mimi napenda kufurahi kwa sababu waendelee kuwahimiza ambao bado wanaishi katika uchumba sugu waweze kubariki ndoa zao ili tuweze kuwa pamoja.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, tumemsikia bibi harusi pia aliyezungumza kwa kifupi sana na akasema kwamba anajisikia vizuri na anaelezea furaha yake alionayo kwa sababu sasa anadai kwamba ametoka katika yale maisha ambayo yalikuwa sio kumpendeza Mungu. Lakini pia tuko na baba pia naye ataelezea furaha yake kwa siku hii ya leo kwa kujongea tena altari ya Bwana kwa kipindi chote kile alichokiishi. Wanasema kwamba walikuwa wanaishi katika uchumba sugu, lakini leo hii wameachana yale maisha na kuendelea kuishi yale maisha yanampendeza Mungu ambayo ni daraja takatifu la ndoa. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Karibu ujitambulishe kwa majina lakini pia uelezee furaha yako ulionayo.
Asante, mimi naitwa Mzee John Benedict Mberesero. Na furaha sana kuikuta siku ya leo ambayo ninafunga ndoa na mwenzangu Catherine Ibrahim. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha katika siku hii ya leo kuadhimisha tukio hili. Naomba Mungu anibariki mimi na mwenzangu Mama Catherine Ibrahim.
Asante sana baba. Na tunajua kwamba ni ulichokifanya ni tukio ambalo linampendeza Mungu, lakini pia sio rahisi sana kijamii, kwa sababu kwa wengine mpaka sasa hivi bado hawajapata ule mwamko wa kusema kwamba sasa acha niachane haya maisha nikaishi yale maisha yanayompendeza Mungu. Nataka kuambia nini sasa wale ambao bado wamebaki katika hili kundi?
Nataka kuambia kwamba ni vyema baada ya ndoa ya kwanza kutenganishwa na Mungu wasikae muda mrefu bila kuwa na ndoa nyingine, kwa sababu wanamchukiza Mungu. Ni vizuri waamue mapema ili kuifundisha jamii kwamba ndoa ya kwanza inapotenganishwa na Mwenyezi Mungu usikae kwa muda mrefu bila kuwa na ndoa nyingine ya pili.
Asante baba. Na tunaye mama yetu ambaye ni Mama Catherine. Ni Catherine. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Unajisikiaje siku ya leo umeonekana sasa kurudia hali ya utoto na kuwa kama binti?
Nimefurahi sana na namshukuru Mungu kwa jambo hili, maana ni mipango ya Mungu.
Amina. Unataka kuambia nini sasa jamii kwa ujumla ambayo imekuzunguka mahali hapa na kuelezea furaha yako ulionayo katika kurudi katika kundi la kumpendeza Mungu?
Napenda tu kuwashauri vijana Na hata watu wazima ambao hawajafunga ndoa waweze kufunga ndoa, kwa sababu kufunga ndoa ni jambo jema na ni jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa tukiishi katika njia impasayo Mungu inatupendeza zaidi na tunakaa katika upendo wa Mungu.
Asante Mama Catherine. Sasa unawaambia nini sasa wanandoa wote ambao leo hii wamejumuika pamoja na wewe?
Naomba kuambia wanandoa wenzangu kwamba tuende tukatunze nyumba zetu vizuri, tukawalee wazee wetu vizuri. Na tukiwa na, unajua mwanamke ni kiungo cha familia. Kwa hiyo tukaziweke familia zetu vizuri ili hata watoto wetu tuwafundishe kwamba ndoa ni jambo jema, wasiogope. Maana vijana wanaogopa kufunga ndoa, wanasema kwamba ni majukumu. Hapana, Mungu anatenda. Kwa hiyo kila wakati tukimtumainia yeye tutaweza yote.
Asante mama, nashukuru sana kwa mahusiano mazuri, hasa kwa wale ambao basi wao wanasimama katika ile hofu ya kusema kwamba ndoa ni majukumu. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi unavyoona wanandoa wako wengi kiasi kwamba yani kuongea na kila mmoja kidogo inaweza kawa ni zaidi hata dakika 40 na kuendelea. Lakini acha tuendelee kuzungumza kwa sababu kila mmoja anayo shauku na anayo furaha ya kuzungumza kwa kifupi na kuielezea furaha alionayo hasa kutokana na tukio hili la leo. Tunaye kaka hapa, tuzungumze naye kwa kifupi, alafu basi tutaendelea kufanya mazungumzo na wale wengine wote ambao wametuzunguka. Kaka, habari za leo?
Salama, habari za leo?
Namshukuru Mungu. Unajisikiaje siku ya leo katika kuingia madhabahu takatifu sasa kwa ajili ya kwenda kuanza ile maisha mapya sasa ya ndoa?
Najisikia furaha kubwa sana kwa sababu nimesumbukia zaidi ya miaka miwili.
Hebu jitambulishe kwa majina pia.
Naitwa Martini Majengo Yona Mgombele.
Mke wako anaitwa nani?
Paulina Juma.
Unataka kumwambia nini Paulina sasa siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo ajisikie furaha zaidi sana kiasi kwamba sikutegemea ingeweza kupatikana kama hivi.
Asante msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, huyu ni Paulina ambaye sasa ameambiwa na mume wake ajisikie furaha kwa sababu ni siku ambayo ilikuwa haitegemei katika maisha yake kama ingelikuwa hivyo. Acha niongee na Paulina, lakini pia ataelezea furaha yake. Paulina, habari za leo?
Salama.
Unajisikiaje siku hii ya leo kuweza kuingia katika au kujongea altari ya Bwana?
Najisikia amani sana moyoni mwangu.
Huwa mara nyingi wanasema kwamba wanaume sisi ndo tunakuwa changamoto au tunakuwa wagumu kuingia katika maisha ya ndoa. Unataka kusema ni kweli au si kweli hilo?
Hilo ni kweli, lakini mwanamke akisimama na kumtegemea Mungu inawezekana.
Amina. Kwetu nakushukuru kwa kuwa umesimama na ukajikabidhi kwa Mungu na hata ndio maana yote yamewezekana. Asante sana Paulina, na Mungu aendelee kuwabariki hasa siku hii ya leo. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi nilivyoelezea tangia hapo awali kwamba tuko katika parokia ya Mtakatifu Vincent Kibamba. Hivyo basi jambo la msingi ni kuendelea kuombea hawa maharusi wetu ambao wapatao 24. Na si hivyo tu, walikuwa zaidi ya 25, lakini wengine kwa sababu mbalimbali basi wamehamisha na kuzipeleka sehemu nyingine. Lakini pia ni jambo la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kufanya jambo lenye hekima na jambo la busara katika jamii inayoonekana na inayotuzunguka pia. Acha tuongee na brother, lakini tutaendelea kuongea pia na mke wake. Kila mmoja na nyuso za tabasamu kuonyesha furaha. Na kaka, habari za leo?
Salama kabisa.
Jitambulishe kwa majina, lakini pia uelezee furaha yako ulionayo.
Naitwa Anthony Joseph Mosha. Anthony Joseph Mosha.
Asante Anthony Joseph Mosha, unajisikiaje siku hii ya leo?
Najisikia raha vibaya mno yani.
Unataka kumwambia nini sasa mke wako na jamii kwa jumla iliyokuzunguka na waliosimama kwa nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo la busara kwa siku hii ya leo?
Anamwambia tupendane japokuwa umri umeenda, lakini tupendane vibaya mno.
Asante sana. Kasema mpendane. Acha nimuulize kwanza mke wako kama kweli aliyozungumza ni ya kweli. Eti anasema umri umeenda. Unavyoona kweli umri umeenda?
Hapana, bado vijana kabisa.
Asante sana. Mama nakataa na kusema bado umri haujaenda, ni vijana, na hakika kwa Mungu hakuna mzee. Wote kwa Mungu ni vijana, na hata ndio maana wote wanaonekana hapa wanameremeta na kuonyesha kwamba wanayo furaha. Unataka kumwambia nini sasa mume wako?
Tuendelee kuheshimiana na kupendana na Mungu aendelee kutubariki na ndoa yetu ikawe ya amani na baraka.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, safari yetu bado ni ndefu, kila mmoja anayo shauku ya kuzungumza na kuelezea furaha yake alionayo kama hivi inavyosikika, lakini pia inavyoonekana. Nimeendelea kuambia kwamba siku hii ya leo ni tukio la kipekee na la kihistoria katika parokia yetu ya Mtakatifu Vincent Kibamba jijini Dar es Salaam. Basi tumesema tena kwamba ndoa ni nyingi sana, ziko ndoa 25 na mpaka sasa hivi tunavyoona kwamba maharusi wameshajiandaa vyema kwa ajili ya kuingia kanisani, kwa ajili ya kwenda kusikiliza ibada na kwenda kumtukuza Mungu. Acha tuongee na dada pia, naye ataelezea furaha yake alionayo. Jitambulishe kwa majina afu elezee furaha yako.
Kwa majina naitwa Margaret Yohana Semwali. Kwa kweli leo nina furaha sana.
Tutaenda kuanza maisha mapya, japo tulikuwa tunaishi hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu sana. Maisha naona kama yatakuwa mapya zaidi.
Unataka kumwambia nini sasa baba paroko kwa kutoa hii nafasi ya maharusi wote kuweza kufunga ndoa kwa siku hii ya leo?
Nataka tu nimwambie kwamba asikate tamaa, aendelee kufanya kama alivyotufanyia sisi.
Na wale ambao wako katika maisha ya uchumba sugu, tunataka kuambia nini?
Kwa kweli naona kama wanachelewa. Yaani ningetamani waanze kama sisi.
Neno moja kwa wanakamati wote waliokaa katika maandalizi mazima ya hii shughuli mpaka leo hii.
Neno moja, nawapongeza. Nawapongeza sana kwa kweli. Nawapongeza kwa kujitoa kwao na wengine waendelee hivyo hivyo.
Asante sana. Kaka, habari za leo?
Salama.
Unajisikiaje?
Furaha mno.
Aya, hebu tuelezee pia kwa kifupi jinsi gani umelipokea hili tukio na una furaha kiasi gani kwa siku hii ya leo?
Yaani mimi nina furaha kubwa kwa tukio hili na nazidi kushukuru Mungu kwa kutuleta tena hapa siku ya leo kwenye adhimisho hili. Kikubwa nasema tuzidi kuomba Mungu, kila jambo lina wakati wake.
Asante sana kaka. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi ukiendelea kunifuatilia utaona makundi mengi mengi wamesimama, maharusi, wazazi, ndugu jamaa na marafiki, bila kusahau wanakwaya ambao wamejiandaa vyema kabisa katika kwenda kumwimbia Mungu na kuimbia hawa maharusi ambao siku hii ya leo ni siku ya kipekee na ni siku ya kihistoria katika parokia yetu ya Kibamba, parokia Mtakatifu Vincent wa Paulo. Lakini pia muda si mrefu tutaenda kumtafuta baba paroko na tutazungumza naye kwa kifupi na pia kuielezea furaha alionayo kwa kuweza kuwapata waamini ambao leo hii wamezaliwa upya. Kuna waliozaliwa jana kwa maji, nikimaanisha kwamba walibatizwa, walipata sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya kwanza, na leo hii ni daraja takatifu la ndoa linaenda kupatikana kwa hii parokia yetu ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Kibamba jijini Dar es Salaam. Kwanza kabla tuongee na baba paroko, basi tuendelee kufanya mazungumzo na maharusi wachache tena na kisha tutamtafuta baba paroko na kuelezea furaha. Habari za leo?
Salama.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana.
Unataka kumwambia nini Mungu?
Namwambia Mungu asante sana kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu. Namshukuru Mungu hatimaye leo imefika.
Hebu jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Juliana Oscar.
Asante Juliana. Unataka kumwambia nini Mungu siku hii ya leo?
Namshukuru kwa kutupa pumzi, kutufikisha siku ya leo kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana. Ila namshukuru Mungu.
Asante sana. Kaka, habari za asubuhi?
Salama. Habari.
Salama, tunamshukuru Mungu. Unajisikiaje?
Hakika najisikia furaha iliyopitiliza. Furaha iliyopitiliza. Ndio.
Asante. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, tunavyoona sasa tayari maharusi wetu wameshaanza maandamano kwa ajili ya kwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kuadhimisha ile ibada takatifu ya ndoa. Kama nilivyoambia kwamba maharusi wetu wako 24 kama hivi unavyowaona. Ibada ndio inaenda kuanza sasa hivi na kama unavyoona, hakika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na baraka zake katika hawa maharusi wetu siku hii ya leo. Usisahau mtangazaji wako ni Severine Valentini kama nilivyokueleza. Lakini pia baada ya hii ibada kutakuwa kuna sherehe iliyoandaliwa hapa kanisani, nami nitaenda kuwa kama mshereheshaji nikimaanisha MC kwa siku hii ya leo ambayo Mungu ameiandaa kama maharusi hivi unavyo waona tayari wameshaanza maandamano. Na watakaoenda kuimba kwaya siku hii ya leo si wengine bali ni kwaya shirikisho ambalo wamejitoa kikamilifu katika kwenda kuwaimbia hawa maharusi, na ikiwa ni sehemu pekee ya kuweza kufanya uthamani ukazidi kuonekana kama hii siku inavyoonekana. Kama unavyoona maharusi wanakaribia kumalizika, na sasa hapa ni wanakwaya wako kwenye mstari na wao wanaingia kwa maandamano katika kwenda kuanza ile ibada. Na miongoni mwa hizi kwaya shirikisho Ni kama ifuatavyo. Ni moja kati ya hizi kwaya ni kwaya Mtakatifu Vincent Paulo, kwaya Mtakatifu Ambrose na kwaya Mtakatifu Gonzaga. Hawa ndio ambao wanahudumu kwa njia za kuambia hawa maharusi kama hivi unavyowaona. Na Mungu aendelee kuwasimamia, aendelee kuongoza, aendelee kuwabariki kama huu wimbo unavyosema, Mungu awe nanyi. Asante msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako. Basi ukiangalia hata hawa wanakwaya wenyewe wana nyuso za furaha kuonyesha kwamba hili ni tukio la kihistoria katika maisha yao na haya yote wanayoyafanya. Mungu asimame pamoja nao na tuendelee kuwaombea. Na pindi tu baada ya ibada kumalizika, tutaenda kuanza ile hafla fupi ambayo basi nimeambia kwamba itaendelea kufanyika mahali hapa, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuwapongeza hawa maharusi 23.